Naam, tumerejea kwenye Sports AM awamu ya tatu, na kama nilivyokuahidi kwamba nitamiminika hapa na kizazi cha magwiji ya miaka 1990. Baada ya kuangalia miaka 70 tulikuwa na Sunday Manara kompyuta upande wa Yanga na Mohamed Bakari Tol upande wa Simba. Katika miaka ya 80 tukawa na Miskinye upande wa Yanga na Malota Soma Ball Jagla upande wa Simba, na sasa katika miaka ya 90 tunaye mzee wa Kiminyio Madaraka Suleiman Kibode Mbwaduke kulia hapo, na kushoto tunaye Sekilojo Johnson Chambua. Kushoto hapo amevaa miwani na koti. Habari zenu kaka zangu nyinyi?
Salama.
Salama salama.
We mdogo wangu Mada, kakaangu, we mdogo wangu.
Mimi mkubwa kwako.
Habari zenu jamani?
Salama salama.
Safi kabisa.
Safi. Nadhani ni mmekutana watu ambao mnafahamiana fika kabisa, kuanzia national team Simba na Yanga zimekutanisha mara kadhaa bila shaka. Madaraka, umekutana na Sekilojo kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga
Nishakutana naye sana.
mara ngapi hivi?
Katika kumbukumbu kama mara 5 hivi au mara 4.
Sawa. Na Chambua, umekutana na Mada kwenye mechi za Simba na Yanga?
Yeah, ni kweli tumekutana naye mara nyingi, japo siwezi kukumbuka ni mara ngapi.
Sawa. Sasa hivi nabadilisha kidogo turufu yangu, nitakuwa naanzia upande wako wewe, kwa kuwa umekaa kwenye kona ambayo si yako, lipasa. Sawa sawa, ndio mnavokaa hivyo kwenye nembo zenu.
Yeah.
Ala, vizuri sana. Basi Babu Mada, hebu niambie, nyinyi wote ni mlikuwa washambuliaji. Sekilojo alikuwa ni kiungo mshambuliaji. Kuna wakati alikuwa anacheza katikati, mara nyingi alikuwa anacheza pembeni, lakini mwisho wa siku alimalizia kama mshambuliaji typical. Ilikuwa mkikutana uwanjani nyinyi binafsi wawili, kama wewe Madaraka na yeye Sekilojo, ilikuwa inakuwaje?
Yaani kitu zaidi, Seki akiwa anacheza Yanga, mimi nikiwa nacheza Simba, zaidi yeye yuko mbele kule katika upande wa ushambuliaji wa Yanga, mimi niko mbele katika upande wa Simba. Lakini zaidi unaweza kurudi nyuma ukamwambia angalieni huyu Seki alikuwa mchezaji mzuri, ana control, anacheza anajiamini, alikuwa ni mzuri, sio mbaya, ni mtu ambaye kidogo mabeki walikuwa lazima wanamwangalia.
Okay. Hamjawahi kukutana nyinyi wawili hivi kwenye betu ya mpira katika Simba na Yanga zote hata mara moja kunyang'anyia mpira?
Sidhani kuna wakati unakutana naye, lakini ni mtu mjanja mjanja Seki kiasi fulani.
Asante sana Babu Mada. Seki, kuhusu Madaraka baina yenu wawili, labda wewe unaweza kuwa na kumbukumbu nzuri, mshawahi kugombea naye mpira huyu bwana?
Na siwezi kukumbuka. Unajua mechi hizi za Simba na Yanga zina rabsha nyingi. Inawezekana mnakutana, lakini wakati wa vitendo pale uwanjani huwezi moja kwa moja ukajua kwamba kuna mahali nimekutana na Madaraka labda tukanyang'anyana. Lakini kama alivyosema, mara nyingi kukutana labda ilikuwa kwa sehemu ya kona, lakini kwa kawaida mimi nilikuwa niko mbele kwa upande wa Yanga na yeye alikuwa anacheza mbele kwa upande wa Simba. Kwa hiyo sikumbuki kama kuna sehemu tuligongana au tumesuguana.
Katika mechi ya Simba na Yanga ambao nyinyi mlikutana uwanjani, imewahi kutokea mechi mnakutana afu na mgongano wa maslahi, labda huyu anawania ufungaji bora, huyu anawania uwekezaji bora, mnawania kwa pamoja, labda ile wewe unakaa uko huku yeye yuko kule, lakini unamfikiria mimi natakiwa nifanye dhidi ya Madaraka, Madaraka asema natakiwa nifanye dhidi ya Chambua ili nipate ile tuzo. Imewahi kutokea? Tuanze Babu Mada.
Nakumbuka wakati tunacheza hizo mechi tunzo mara kwa mara zilikuwa hamna hizo. Zilikuwa tunzo zinapatikana labda baada ya kumaliza ligi nini, kuna kuaga na mchezaji bora tu unakuaga, lakini zile tunzo za pale za uwanjani kusema wewe mchezaji bora zilikuwa hakuna wakati.
Sekilojo, upande wako na wewe?
Kwa kugombania na Mada haijawahi kutokea, lakini nakumbuka kwenye fainali ya Tusker Cup tulicheza fainali na Simba wakati ule Max Rengo alikuwa na goli 4 kama sikosei, na mimi na goli 4. Kwa hiyo siku tunakutana, kila mtu alikuwa anataka, especially mimi nilikuwa nahitaji kupata bao pamoja na kwamba kuifanya klabu yangu ya Yanga tuwe mabingwa, lakini pia mimi mwenyewe niwe mfungaji bora kwa sababu kulikuwa na zawadi pale. Kwa hiyo unachokumbuka katika zawadi, niligombania na Max Rengo kwenye Tusker Cup.
Ilikuwaje? Madaraka aliingiaje ingiaje hapo?
Madaraka hatukuwahi kugombea naye katika mazingira hayo.
Alikutibulia lakini.
Hakunitibulia. Mtu alionitibulia ni Max Rengo. Yeah.
Lakini si ndo mechi ambayo Madaraka alifunga goli la pili la Simba likaleta la tatu na la nne. Wakati ilikuwa 1-1, wewe ulisawazisha.
Madaraka yeah, Max Rengo alipata bao nadhani ilikuwa dakika 5, alafu nikasawazisha katika dakika 16.
Baada ya pale Madaraka nafikiri alifunga goli la pili, alafu Yusuf Macho na baadaye Max Rengo akaongeza goli lingine. Lakini Mada kama Mada sikuwahi kushinda naye katika mazingira hayo ya kushindania ufungaji bora.
Naam, sasa nataka nijue wakati wenu upinzani wa Simba na Yanga ulikuwaje? Tuanze na Babu Mada. Kwa ujumla area zote, ushirikina, hamasa, upinzani mchezaji mmoja mmoja ilikuwaje?
Upinzani kwa ujumla ulikuwa mkubwa sana. Mechi zile zinapokaribia, nakumbuka hata mambo ya kambi, kama mlikuwa mnakaa kambi hapa inabadilishwa, labda mnaenda Zanzibar hivi, kambi kidogo inakuwa iko serious, wanawekwa wale mpaka makamando kuangalia watu kambini wasitoke. Ndio vitu kama hivyo vilikuwepo wakati ule, nakumbuka userious ya mechi Simba na Yanga mnapokutana, mpaka wachezaji simu zao zinanyang'anywa hivi, mnakuwa mko pamoja zaidi yani mechi hizo zinapofikia Simba na Yanga.
Mechi ipi moja kwa mfano nakumbuka ulinyang'anywa simu Simba na Yanga? Tukumbushe.
Nakumbuka hizo hizo mechi za Tusker hiyo, wachezaji waliwekwa pamoja, wakanyang'anywa mawasiliano, ongee na watu, simu zao zikachukuliwa, na kambini walikuwepo makamando wanaangalia wachezaji, huwezi kutoka mpaka upate ruhusa.
Na Chambua nayo kwa upande wako Simba na Yanga joto lake?
Joto lake ni kubwa kama ulivyosema. Nakumbuka tulikuwa tunaanzia kwenye timu ya taifa. Yaani wachezaji wa Simba na Yanga tunaanzia kule, namna gani tunavyoweza kujiandaa kwamba bwana, safari hii tukikutana lazima tuwamalize. Kwa hiyo tunaanzia kule, na tunapohamia sasa kwenye makambi kama alivyokwisha kusema Mada, kwanza ulinzi wake ni mkubwa sana. Hakuna kutoka, hakuna kufanya jambo lolote zaidi ya ukitoka mazoezini ni kuwa kurudi kitandani au kwenda kwenye vyumba vya kutizamia TV, baadaye ni kupumzika tu. Kwa hiyo ilikuwa ni kambi ambazo wakati mwingine unaweza kuogopa kama wewe hujapata huo uzoefu kwa sababu ya mazingira jinsi inavyokuwa. Sababu nakumbuka wakati mwingine kama alivyosema Mada, tunatoka kwenda Bagamoyo kwa ajili ya kujiandaa na Simba. Unatoka kwenda Unguja kwa ajili ya kujiandaa na Simba. Na ukifika kule kuna mapokezi ya hali ya juu, kuna ulinzi mkubwa. Hata kama ukitaka kwenda kutoka kununua kitu haiwezekani, lazima utafute mtu mzima, wale walinzi unamwagiza na kwenda kukuchukulia kitu anarudi. Kwa hiyo palikuwa pana ulinzi ambao haujawahi kutokea katika mechi zingine za kawaida.
Naam, asante sana Chambua. Labda tutazame sasa mechi. Tuanze na Madaraka. Mechi ipi kwako ni ya kumbukumbu isiyofutika dhidi ya Yanga?
Nakumbuka hiyo mechi ya Tusker dhidi ya Yanga, mi na kumbukumbu, ukiangalia ile mechi mimi nilikuwa siko kambini, mimi nikatokea nyumbani, timu nakumbuka iko Njueni Kibaha. Mimi nilipofika pale kambini, kocha yuko James Siang akaniuliza Mada vipi, kwa sababu nilikuwa ni mtu wangu wa karibu sana ule kocha.
Ndio.
Akanambia naweza nikupe dakika 45 za mwanzo, na mimi siko kambini, nimekuja tu kama kuangalia ile mechi.
Ndio.
Basi mimi nikamwambia nipe. Kweli ni kitu kizuri, akanipa ile mechi na nikaweza kufunga goli la pili.
Basi.
Katika kumbukumbu yangu ile mechi ilikuwa nzuri sana kwangu.
Sasa hilo goli ulofunga hilo lilikuwa goli la mashaka mashaka hivi.
Hilo goli alisema nimefunga kwa mkono, lakini sio kwa mkono kwa sababu ilikuwa nje ya 18. Sasa nje ya 18 huwezi kufunga kwa mkono. Ilikuwa pasi nafikiri ilipigwa na kama nakumbuka kama foul ilikuwa ile. Lakini ule mpira katika kuufuata nilienda control kwenye kifua. Kwa hiyo ilivyo control kwenye kifua goli nikawa nimelipa mgongo. Kwa hiyo ule mpira nilivyo control nimegeuka nao moja kwa moja afu nikaa nimepiga. Kwa hiyo kwa mpira nilivyokuja akasema ule mpira kabla sijaupiga kwa nimeushika kwenye mkono wangu.
Wewe samahani, wewe unasikitika.
Mada anasema uongo. Hiyo mechi kama ulivyomuuliza ni kwamba
Mtu mzima asemeje uongo wala. Ngoja kwa ngoja, nyinyi Yanga wabishi wabishi, alikuwepo Sande hapa. Tolo akasema tuliwakunguta sita, Sande akasema mlifunga Yanga B. Sasa Madaraka anakuambia alifunga nje ya 18. Akufunga kwa mkono. Wewe unakataa, unasema anasema uongo. Nyinyi Yanga mbona wabishi wabishi sana nyinyi?
ni jambo lilikuwa wazi. Nafikiri alikuwa amechezesha pambano hilo ile Msomali anaitwa Abdul Kadir.
Abdulkadir.
Ni kweli ile pasi ilipigwa ndefu, lakini kama unavyojua Mada ni mtu mjanja mjanja. Ni moja ya mastriker kusema kweli walikuwa wana uwezo, lakini kiukweli alivyo control Alitumia ujanja wa kistriker. Kwa hiyo aliudondosha na mkono wake
Aliudondoshea kwenye himaya.
kwenye himaya yake, alafu akatan akapiga. Kwa hiyo mwamuzi sijui kwa utashi au hakuona, lakini kiukweli ni kwamba hata Mada rohoni kwake anajua ilikuwa nimekukamata ule mpira.
Kaka, rohoni kwako unajua kama uteleza mpira kwa mkono.
Amna. Amna.
Na nakumbuka hiyo mechi ilileta rabsha.
Ngoja tumuulize mwenyewe kwanza. Kaka, kweli rohoni kwako unajua kama uligusa mpira kwa mkono?
Amna. Ni nimeweka kifuani nikageuka nikapiga.
Rohoni kwako haujui? Basi na yeye rohoni kwake ajui, anasema yuko kifuani akanyooka.
Mada huwezi kupigwa. Yaani jambo limetokea zamani, unatakiwa useme.
Mada haupigwi, ilitokea zamani, matokeo hayafutwi.
Goli, unajua hilo goli liliwachanganya nini? Kwa sababu muda ule ule waporudisha tu, baada ya dakika mbili tunawafunga goli lingine la pili pale pale. Yaani nakumbuka na yuko Abbas Tarimba. Abbas Tarimba aliingia uwanjani, aambia timu watoe timu, lakini Seki nakumbuka na Lunyamila wakawa kidogo anamtuliza, alikuwa ambia tuache tu tuendelee.
Naam, Madaraka, hiyo ndo mechi ambayo wewe unaikumbuka, mnashinda goli 4-1.
Nakumbuka.
Sasa Sekilojo, na wewe bwana ukubali tu bwana, ndio hivyo bwana. Wewe mechi yako?
Mimi Mahmudu ni kwamba nakumbuka mechi nyingi. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni mchezaji ambaye nimebahatika sana kuwapiga Simba. Katika kumbukumbu zangu nimewafunga Simba mara 7. Kwa hiyo mechi yote unayofunga Simba wewe una lazima uikumbuke. Sasa ukiniuliza kwamba ni mechi ngapi, mimi naona katika hizo mechi nilizoifunga Simba zote ni kumbukumbu kwangu kubwa sana, kwa sababu kama unavyojua mechi hizi ni za kihistoria. Ukifunga goli ina maana linabaki katika historia ya klabu na katika nchi. Kwa hiyo siwezi kutaja mechi mojawapo, labda kama unilazimishe niseme mechi fulani kwamba nilifurahi,
Sikulazimishi, nataka utaje mechi ambayo utaona kwako ni nyepesi kuitaja kwa kumbukumbu zako, yoyote ile.
lakini umenielewa nikisema kuifunga Simba ni furaha tosha. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya roho yangu.
Na umeifunga sana.
Yeah. Kwa hiyo okay, labda niseme kuna mechi moja tumecheza Dodoma. Mechi hiyo naikumbuka kwa sababu tulikuwa tunacheza ligi ya Muungano. Simba walikuwa wakidraw, wao tayari ni mabingwa. Sisi ilikuwa inatulazimu lazima tushinde ili tutawaze mabingwa wa mara tatu mfululizo.
Ligi ya Muungano, ligi ya bara hiyo.
Ligi ya Muungano ilikuwa Novemba 8 nafikiri mwaka 97.
Ndio, ndio. Okay.
Mechi hiyo wakati mashabiki wote wanajua Simba wanakuwa mabingwa, nikaja kufunga goli dakika ya 87 75 Jamhuri Dodoma.
85 Uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Wakati yes.
Novemba 8, 97.
Kwa hiyo hiyo mechi naikumbuka kwa sababu tulichukua kile kikombe moja kwa moja katika ule utaratibu wa zamani kwamba timu inapochukua kikombe mara tatu mfululizo basi unakichukua. Na kesho yake tunaporudi Dar es Salaam tulipanda basi kuanzia asubuhi, hatukufika mpaka jioni, kwa sababu kila sehemu tulikuwa tunapita tunasimamishwa, aidha tunapewa mbuzi, tunapewa mchele, tunapewa sijui nini.
Viroba vya mchele.
Kwa hiyo tulipata tabu sana.
Kumbe haijaanza leo hii Yanga kuchangiwa changiwa na mashabiki.
Hiyo ilikuwa sio michango kama ambavyo inafanyika hivi sasa.
Kupewa michele, vibakuli bakuli, kutembea majukwani, kila kituo mnasimama watu wanawatuza.
Ilikuwa sio sababu hiyo. Sababu kubwa ni hiyo kutawaza mabingwa na kuchukua lile kombe.
Rais watu walikuwa wanawapenda hela.
Ni furaha yao.
Si ndio? Kwa hiyo haijaanza leo hii mashabiki wapa hela Yanga wachezaji.
Timu yoyote inapewa pesa tu, inaposhinda lazima ipate pesa.
Haya, asante sana.
Yeah. Yeah, kwa hiyo naikumbuka hiyo mechi kwa sababu hizo ambazo nimezitaja. Ilikuwa mechi nzuri na nilifurahi kwa sababu tumepata kikombe na nimefunga goli katika dakika ambazo kwenye game kubwa kama ya Simba na Yanga unapofunga goli katika dakika hizo na mnakuwa mabingwa, kwa vyovyote vile ni jambo kubwa na la kihistoria katika maisha ya mtu yoyote.
Asante. Babu Mada, mechi ya goli 4-1 ya kombe la Tusker ambayo wanaielezea Chambua na wewe umeielezea kama mechi yako ya kumbukumbu, Ni mechi ambayo kweli amani ilichafuka pale uwanja wa Taifa, uwanja sasa hivi ni uwanja wa Uhuru. Kama unakumbuka ilikuwa ni Machi 31 mwaka 2002. Magoli ya Max Lengo dakika 3 na 76, Babu Mada anafunga dakika 82, Gabriel dakika 83, goli la Yanga ifungwa na Chambua dakika 16. Hii mechi ilichafuka. Hebu sasa tuizungumze hii mechi sababu nyote mlihusika. Nadhani mechi ambayo rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwepo, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwepo. Na mimi nilikuwepo kwenye eneo lake pale. Na kumbukumbu mimi ile alama yangu ya unaijua ile? Mimi nilikwenda kuripoti ile mechi, hii kovu hii hapa, mabomu yalipigwa, nikaenda sehemu moja nataka nikamate kwa juu hivi niruke upande wa pili, nikachanwa na kioo.
Sasa
Wakati nilikuwa namuokoa dada mmoja alikuwa anafanya kazi TFF pale, nimpitishe sehemu palichafuka pale. Hebu tusimulieni hiyo mechi, nyote mlikuwepo.
hiyo mimi
Tuachane na goli la Mada. Babu Mada umesema wewe rohoni mwako hukushika mpira.
sikushika mpira.
Na wewe unasema huyu rohoni mwake anajua. Sasa huyu rohoni mwake mwenyewe hajui. Wewe unasema rohoni mwake anajua.
Unajua kama ni sababu ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Si unajua fainali Simba na Yanga bwana. Hapana kuwa hakuna masiara, kila mtu anataka kushinda. Kwa hiyo ilionekana kwamba Omari Abdul Kadiri alikuwa upande zaidi wa Simba. Maana nakumbuka mada baada ya kufunga hilo goli kwa kutumia kwa kucontrol na mkono, baada ya dakika chache tena akamtoa red card kwa red card Fred Mbuna. Na ukichukulia kwamba ile ilikuwa ni fainali. Sasa
Karuhusu goli la mkono afa akamtoa Mbuna.
karuhusu goli la mkono alafu kamtoa kwa red card Mbuna. Kitu ambacho mashabiki
Sio kama kwa sababu sheria 17 ikadi inatajwa katika sheria za mpira 17 inatajwa.
lakini kwa sisi tuliokuwa uwanjani ilikuwa sio kadi ya kumpeleka nje Fred Mbuna, kwa sababu alikuwa amecheza rafu ya kawaida na alikuwa hakupata yellow card. Alimpa red card ya moja kwa moja, kitu ambacho alituzofisha sisi na tukapoteza mchezo.
Babu Mada, unamsikia Sekilojo anavyosema mlibebwa.
Namsikia lakini namsikia, lakini labda tukiacha hizo tukikumbuka Simba na Yanga hizi miaka miwili iliyopita mitatu sijui minne, mchezaji wa Simba alichukua red card alafu Simba akashinda kabisa. Walikuwa wanacheza pungufu lakini wao walikuwa wachache.
Kwa
Hiyo sio sababu.
Mechi gani hiyo? Mechi gani?
Hii ambayo sisi hatuchezi hivi sasa. Kuna
Tunaulizwa ya kwetu. Sasa unasema sasa hivi.
wewe unatoa mifano ya red card ndio maana inasababisha wafungwe.
Wewe umeulizwa, tumeulizwa swala la Tusker kwenye fainali ya Tusker Cup.
Simba walicheza pungufu alafu wakashinda. Ndio, sawa.
Ndio hiyo tunatakiwa tu. Umeona sasa unapokwepa kwepa.
Nakutolea mifano, wewe umesema mmefungwa kwa sababu ya red card.
eti ile mechi kweli mlibebwa?
Hatujabebwa.
Mliwafunga, walikuwa wachovu tu.
Sheria, unajua mpira zina sheria eh.
Kwa hiyo unaichukuliaje red card ile?
Yule alimpiga Max Lengo. Ikabidi refa akamuona kampa red card. Sasa hapo kuna tatizo gani? Kila unachezwa na sheria.
Kwa ujumla tukiacha matukio hayo mawili ya kadi nyekundu na kunawa mkono, Sekilojo, magoli mengine ya Simba unashaka nayo tukiondoa hilo la Madaraka?
Ya hiyo fainali. Magoli mengine hayakuwa na shida kwa sababu tayari tulishakuwa dhaifu psychologically, wachezaji walikuwa washatoka mchezoni, na ndio maana hata ulivyoona kwamba baadaye palitokea fujo mpaka wakapata majeraha kama wewe. Na bahati nzuri kama unavyojua tena mheshimiwa rais mstaafu ilibidi atolewe kwenye mlango wa nyuma uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwa mechi ya dabi kama hii, kusema kweli, hata waamuzi wanatakiwa wawe makini sana kuchezesha, kwa sababu inavuta hisia za watu wengi sana, hasa pale ambapo mwamuzi anapoonekana hayuko sahihi katika uchezeshaji.
Sasa kwa sababu nyinyi ni wachezaji wa miaka ya karibuni zaidi na mnafuatilia hao wanaoendelea kwa sasa, kuna swali la ziada nitawaulizeni ambalo wawatangulizi wenu sikuwauliza. Nataka mniambie kuhusu mechi ya leo, nani anakufa
Kwa hiyo naanza na nani? Na Seki au atajisikia kwanza?
atakayejisikia kwanza?
Unajua mpira bwana, maamuzi ya mpira baada ya dakika 90 si tunavyojua. Umeona? Lakini kuna upande unaona kidogo kama kuna uweni fulani wa kupata matokeo, lakini unaweza kufikiria hivyo Simba na Yanga game ikabadilika uwanjani. Kwa sababu mara nyingi ishatokea hivyo. Simba yuko vizuri, wanajua anashinda, kumbe ukienda pale game inageuka. Yanga anaweza kuwa vizuri, anashinda, ukienda pale game inakuwa sivyo ndivyo.
Ya, mada amezungumza vizuri, kwa tamaduni za mechi hizi iko hivyo. Na kama alivyosema ni kwamba Yanga watu wanaidharau, lakini kwa game ya Yanga na Simba ina utofauti. Chochote kinaweza kutokezea. Kwa sababu wanasema kitaalamu unaweza ukawa na wachezaji wa kawaida lakini ukawa wakakupa matokeo kama ambavyo Yanga wamefanya katika ligi ya msimu huu. Watu walidharau, wanajituma huku wakiwa na matatizo lakini bado wameweza kutupatia ushindi na mpaka hivi sasa wanaongoza. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea hata kwa game ya leo.
Wanasema ni baskeli ya miti ya mbao sijui.
Bado wanadhihirisha kwamba wanafanya kazi nzuri.
Alafu cha kuongezea, huwezi ukawadharau Yanga. Ukiangalia wao ndio wanaongoza sasa hivi kwenye ligi. Sasa utawadharau kwa vipi?
Asante. Kabla sijaruhusu maswali, Philip Cyprian bosi wangu ananiambia muulize huyo Chambua, anasema goli zile za mwaka 2001 walibebwa na refa, mbona walipigwa nne nyingine mwaka 94 na hizo walibebwa na refa?
Tena amenikumbusha vizuri sana. Sasa hii ilikuwa ni shida kubwa. Ina historia yake. Wakati ule mwaka 94 mgogoro ule mkubwa wa Yanga kati ya Yanga asili na Yanga kampuni.
Yanga bwana, Yanga mkosi sababu mkipigwa.
Sikiliza.
Yule Sande kasema mgogoro timu haipo.
No, ni kitu kilikuwa wazi.
Kwa hiyo nyinyi hamfungwi nyinyi.
Ni kitu kilikuwa wazi na Mahmudu.
Juzi Chelsea amekula ngapi? Mbona si mkubali? Simba mwenyewe ameenda amekezea hamsa Kongo, amekezea hamsa Misri, karudi kaja kajipanga hapa kashinda. Kwa nini hamkubali tu Seki mmenyooshwa?
Kwa swala la mwaka 94 lina sababu zake. Nakumbuka ukiniuliza leo ni kikosi gani imara tangu nimekupo Yanga kwa miaka 14 mfululizo pale, nitakwambia kikosi cha mwaka 94 kilikuwa bora kuliko, na hata Madaraka anajua.
Lakini mkanyooka nne.
Mechi ya kwanza tumetoka Sudani, tumewapiga hawa mbili pale, anafunga Mohamed Hussein na marehemu James Tungaraza Bolizozo. Kwa ile mechi ya marudio sasa iliingiliwa na ule ugomvi. Kama mnakumbuka, tuliondolewa hapa tukatekwa, tukapelekwa mbali. Kwa ule mgogoro ulianza Yanga kwa kusigana Yanga kwa Yanga. Kuna Yanga asili kundi, kuna Yanga kampuni kundi katika timu moja. Kwa hiyo kulitokea kuna sabotage ilifanyika hapo kati ya Yanga kwa Yanga, na ndio maana tukapoteza ule mchezo. Kwa hiyo hapakuwa na kitu kingine. Na kama mnakumbuka viongozi walifukuza baada ya ile mechi, viongozi walifukuza timu nzima, tukabaki wachezaji 7.
Sabotage ya mkabakia wewe, mlibakia wewe na nani?
Nakumbuka tulibaki mimi, Nico Bambaga, Yusuf Ali Yusuf Tigana, David Mjanja, Fumo Felician, sikumbuki vizuri lakini nafikiri na Kenny Mkapa nafikiri alibaki pia ya.
Mohamed Kenny Mkapa pia alibaki na Mohamed Hussein.
Lakini wengine wote na Mohamed alikuwepo, lakini wengine wote waliondoka kwenye timu.
Kwa na sasa wale walioondoa ndio walihujumu timu.
Ndio hivyo. Ndio hivyo walihujumu timu ndio.
Asante sana. Hawa bwana, yaani Yanga wanahujumiana. Amesikia katwambia kiongozi yani. Leo vipi leo hamjahujumiana leo?
Sasa niko nje sasa hivi sijui.
Kikosi kile pale kitazame. Kilipigwa 4, si ndio hicho?
Yeah.
Hebu atajie wakumbushe vijana nani na nani hao wazee wa 4 o'clock.
Na nakumbuka kama unaona bendeji pale ya mguu wa kushoto, hii mechi kama nililazimishwa kutokana na umuhimu wa huu mchezo. Na inanisikitisha kwa sababu ningejua hata nisingeucheza huu mchezo. Kwa sababu nilichomwa pale, unapoona pale nilichomwa sindano aina ya hydrocortisone injection, nakumbuka kipindi hicho, ili nicheze hilo pambano. Lakini bahati mbaya tukapata matokeo mabaya kutokana na hayo matatizo ambayo yalitokea kwenye wanachama wetu wa klabu ya Yanga.
Wazee wa sababu. Haya bwana, muda unaiona tupa mkono. Jukwani timu za Kalugira, wazee wa sababu umewasikia?
Umewasikia?
Waandae sababu nyingine na leo, sio?
Hapana, ni matokeo tu.
Alafu sasa mimi nitaka nimwambie kidogo.
Tuangalie kwamba ndani ya dakika 90.
Msikilize kaka yako Madaraka.
Naam.
Nitaka nimuulize yeye Seki, yani mpaka amekubali kucheza alikuwa hayuko fiti kabisa anapodai yeye, mguu unamuuma kabisa, lakini ameweza kucheza dakika zote 90 mwanzo mpaka mwisho. Wewe unaweza mguu unakuuma ukacheza dakika zote 90 mwanzo mpaka mwisho?
Kwa nini ushindwe? Na sisi tunataka tuwaumize biju. Sisi tunataka
Haya, timu ziendelea. Maswali mawili.
Naam.
Naitwa Chite Junior, afisa habari wa wekundu wa Terminal na afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports. Nilikuwa na swali la kumuuliza blaza yangu Seki, kwa Simba hii unaiona, Simba ambayo inawakilisha nchi na Simba ambayo ipo bora idara zote, kwa gemu ya leo unamshauri nini kocha wenu Mwinyi Zahera na kwa majanga aliyokuwa nayo Yanga kwa sasa?
Seki, naomba nisirudie hilo swali, jibu kama ulivyolisikia.
Mimi sina kikubwa cha kumshauri isipokuwa nilimsikia akizungumza jana kwamba kati ya wachezaji 30 waliokuwa kambini wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa leo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba atatengeneza chemistry ambayo inaweza ikaenda kufanya vizuri katika mechi ya jioni. Kwa hiyo cha kumwambia ni kuwasisitiza kuwajenga wachezaji kisaikolojia, wasiogope, waende wakamalize mnyama jioni basi, kwa sababu wachezaji wakitambua hilo kwamba hizi ni mechi za kihistoria na kwamba kila mtu anataka kuandika historia yake, basi watakuwa na ile morali ya hali ya juu ya kuweza kuwapiga Simba hao ambao wanaonekana wana kikosi kipana. Huo ndio ushauri ambao anaweza kumwambia.
Asante sana. Kwako Timzo.
Asante Mamudu, na kwa imani zile za Simba na Yanga, Simba anaweza kafa mvua haijanyesha. Ni sawa? Wenyewe viongozi pale wakubwa washasema imani za kishirikina kwenye mpira hamna bwana. Nendeni mkasakate kandanda au uongo? Eh? Haya, mwenye swali mwingine?
Naam, swali, twende kwa swali na muda unatupa mkono. Kuna wachambuzi wanapasha misuli moto huko.
Mwingine?
Kwa jina naitwa Jacqueline Mnyaga. Mimi nilikuwa naomba niwaulize
Umuulize mmoja kati yao na swali naelekea kwa Madaraka sasa. Swali kwa Madaraka.
kwa huyo wa Simba. Naomba nimuulize kuna kitu kimoja. Mchezaji anapofika kwenye eneo la kujidai, hivi ni kitu gani ambacho huwa anashindwa? Kama ni yeye inatakiwa tu, unaona ni anaenda anaelekea na amebaki yeye na wale mabeki, lakini ni kitendo tu cha kuingia yeye angalau afanyiwe hata faulo ili ipatikane penalty, lakini unakuta sijui ni kujisahau au ni nini mpaka anawangoja wengine. Ni kitu gani au ana hofu gani pale?
Kwa mfano nani aliwahi kufanya hivyo na unaweza kutukumbusha? Unaweza kumzungumzia.
Boko kashafanya mara nyingi sana.
Ehe. Haya, swali kwa Madaraka.
Labda mazingira kwa wewe mtazamaji unaweza kuwa ukaona rahisi, lakini kuna sana kuna ugumu fulani, anamwangalia yule beki jinsi alivyokaa, na ndio maana unakuta anataka support ya wenzake nyuma. Anaweza kuwa mbele kuna watu wawili watatu, kwa pita inakuwa ngumu, kwa hiyo lazima angoje wenzake nyuma waje apate support kusudi apate kwenda.
Ndio. Asante sana Babu Madaraka kwa maelezo yako hayo. Na Sports AM awamu ya tatu inafikia tamati namna hii. Tulikuwa na magwiji wa miaka ya 90, Sekilojo Chambua upande wa Yanga na Madaraka Selemani upande wa Simba. Tunakwenda kwenye mapumziko, tukirudi tutamwagika na jopo la wachambuzi sasa kwa nusu saa ya kumalizia uchambuzi wa kitaalam. Sasa hapo hakuna tena unazi, ni utaalam.